Naam, hujambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku hii ya leo. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuendelea kuwekeza kwenye sekta za kilimo, mifugo na miundombinu kama uti wa mgongo wa uchumi kwa wananchi wa Mbeya na taifa kwa ujumla. Viongozi wa Ulaya na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wamekutana mjini Paris nchini Ufaransa katika mkutano unaolenga kushinikiza zaidi rais wa Urusi Vladimir Putin avifikishe mwisho vita vya Ukraine. Na katika michezo, kubwa zaidi ni maandalizi ya wachezaji wa timu ya Yanga kuelekea siku ya Mwananchi, ambapo wameeleza matarajio yao kuelekea siku hiyo. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku hii ya leo. Uko nami Esau Godwin. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuendelea kuwekeza kwenye sekta za kilimo, mifugo na miundombinu kama uti wa mgongo wa uchumi kwa wananchi wa Mbeya na taifa kwa ujumla. Akizungumza katika mkutano wa kampeni uliofanyika Mbalizi mkoani Mbeya, Daktari Samia amesema zaidi ya asilimia 85 ya wakazi wa eneo hilo ni wakulima na serikali yake imejipanga kuhakikisha wanawezeshwa kwa kuwapatia pembejeo, ruzuku na huduma bora za ugani. Kwa undani zaidi wa taarifa hii tuungane.
Katika miundombinu ya barabara yamesemwa na yameombwa mengi. Ahadi yangu kwenu, barabara zote zilizo ndani ya ilani tunakwenda kuzifanyia kazi. Tayari nyingi za hizo wakandarasi wapo site, kazi inaendelea. Tutahakikisha barabara zote zinajengwa. Kwa hiyo ahadi yangu kwenu ni kwamba tutaendelea kujenga miundombinu kwenye madaraja, tutajenga madaraja, haijalishi daraja la ukubwa gani, lakini tutajenga pamoja na barabara. Ndugu zangu, amina amina. Watu asilimia 85 wa Mbalizi, pengine Mbeya, ni wakulima. Na niliposimama hapa Mbalizi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022, miongoni mwa vitu mlivyonieleza ni kuwa ninyi ni wakulima wazuri sana wa pareto, mahindi, viazi, kahawa na mazao mengine madogo madogo. Lakini hitajio lenu kubwa wakati ule ilikuwa ni mbolea na mbolea ya ruzuku, lakini pia huduma za ugani. Nataka kuambia toka nimetoka pale nilikwenda kufanyia kazi na mbolea ya ruzuku inagawiwa sio tu kwa Mbalizi au Mbeya, Tanzania nzima, kila maeneo kuna mbolea ya ruzuku. Tumefanya vizuri zaidi kwamba kila mazao na aina yake ya mbolea. Tuna mbolea ya kupandia mpunga na kukuzia, mahindi na kukuzia, tumbaku ina mbolea yake, parachichi zina mbolea zake, na mbolea zote hizi tunazitoa kwa ruzuku. Na sio mbolea peke yake, na hata pembejeo nyingine tunazitoa kwa ruzuku. Mbegu bora tunazitoa kwa ruzuku. Lengo letu Tanzania izalishe, tujilishe kama tulivyo sasa, lakini tuuze kwa nchi jirani, kwa sababu sasa hivi hakuna mazao.
Kampeni za mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan zikiendelea mkoani Mbeya, baadhi ya wajasiriamali wameelezea jinsi walivyonufaika na kampeni za Rais Samia. Baadhi yao walioko katika mji mdogo wa Mbalizi wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwani wamepata manufaa makubwa kwa kuwapa vipaumbele wajasiriamali mkoani humo. Zaidi tuwasikilize wajasiriamali hao kutokea mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya.
Sisi kama hivi tumekuja hapa kuchoma nyama na watu wengi mbalimbali sana kwa ajili ya Mama Samia, mama yetu, mikono mitano. CCM oye!
Mshukuru Mama Samia kwa kuja kufanyia kampeni zake za uzinduzi hapa Mbalizi. Tumenufaika kidogo na mapishi yetu, tunapika, wateja wanakuja, wanajumlisha. Tunamshukuru sana. Mbeya tunasema karibu Mbeya Mama Samia, karibu sana. Tunakushukuru kwa kuja Mbeya Mbalizi kwetu Mlima Reli.
Tumefurahi sana ujio wa mama na kampeni zake. Tunamwambia mama mitano tena. Mbeya tunampenda, tunamkaribisha. Pia nimefurahi mimi kama mama ntilie, mama kutupa mwongozo. Nimefurahi pia mama kutupa kipaumbele. Sisi mama ntilie tunamuombea maisha marefu ya kazi zake, katika kazi zake Mungu amjalie. Asante sana mama, tunakupenda.
Unajua mama ni mama, na ndio maana tunaangalia sababu ya kumwongelea tena miaka 5, tunamsusia kila mtu, wasanii tunajiretrouver, wafanyabiashara wanaongoza vizuri, kila sekta imeenda vizuri kwa miaka iliyopita mama aliyofanya, na sababu zipo za kumuongezea tena. Ndio maana tuko hapa, maana tumetoka Dar kuja hadi hapa, ndio maana na uongozi wa mama tumenufaika nao sana, ndio maana tumekuja.
Naam, jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limekamata magari 15 kwa makosa ya kubandika namba za SSH 2530 kinyume cha sheria. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema ubandikaji wa namba hizo kiholela ni kinyume cha sheria za usajili kifungu cha 13 kwenye mabano 1 cha usalama barabarani. Zaidi huyu hapa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro.
Tumesisitiza mara kadhaa watu wenye vyombo vya moto wanapoamua kuviingiza barabarani wafuate sheria za barabarani. Pamoja na mambo mengine, kama mlifuatilia, msemaji wetu wa jeshi alitangaza baadhi ya watu ambao wanajibandikia namba kwenye magari na namba ambazo zitaka kuchukua sura mpya ambayo haikubaliki kisheria, zile namba ambazo zilikuwa zinasomeka SSH 2530. Mtu yoyote anayebandika namba hizi baada ya kufuatilia mifumo ya usajili wa namba, hili ni kosa kisheria na utakuwa unatuhumiwa kuendesha chombo cha moto bila kuwa na usajili ulio rasmi, na kufanya vile kubandika namba zile ni kinyume na kifungu cha sheria namba 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani sura ya 168 ya mwaka 73. Narudia, kujibandikia namba hizo ni kinyume cha sheria za usajili kifungu cha 13 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani. Na sheria hii ni ya mwaka 73 lakini imefanyiwa marekebisho mwaka 2023. Kwa hiyo tumewakamata baadhi ya watu na tayari hatua za kisheria kulingana na kifungu hicho zimechukuliwa dhidi yao, na tunaendelea kusisitiza ni makosa na swala hili ni kinyume cha sheria, kwa sababu namba hizo hazipo kwenye mfumo wa usajili wa vyombo vya moto, lakini pia ni kinyume na sheria ambayo nimeitaja ya usalama barabarani.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Patrick Linda.
Na katika habari za kimataifa, tukianzia huko Paris, viongozi wa Ulaya na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wamekutana mjini Paris nchini Ufaransa katika mkutano unaolenga kumshinikiza rais wa Urusi Vladimir Putin avifikishe mwisho vita vya Ukraine. Viongozi wa Ulaya na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wanakutana leo mjini Paris katika jitihada mpya za kuongeza shinikizo kwa rais wa Urusi Vladimir Putin baada ya kiongozi huyo kuapa kwamba Urusi itaendelea kupigana vita nchini Ukraine kama mkataba wa amani hautafikiwa. Mkutano huo unaosimamiwa kwa pamoja na viongozi wa Ufaransa na Uingereza unalenga kuimarisha mipango kuhusu hakikisho la usalama wa Ukraine iwapo au wakati kutakapokuwa na usitishaji wa vita na kupata taswira ya wazi zaidi ya ushiriki wa Marekani. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema hapo jana akiwa na Rais Zelensky kwamba wako tayari kutoa hakikisho la usalama kwa Ukraine na wa Ukraine siku mkataba wa amani utakaposainiwa. Hatimaye huko Jerusalem, Israeli imelitambua kombora lililovurumishwa kutoka nchini Yemen. Waziri wa ulinzi wa Israel ameapa kuendelea kupambana na waasi wa Houthi wanaoendelea kuishambulia Israel. Jeshi la Israel limesema kombora lilivurumishwa kutokea nchini Yemen kuelekea Israel lilianguka katika eneo lililo wazi nje ya himaya ya Israel na hakuna ving'ora vilivyowashwa. Waziri wa ulinzi wa Israel Katz ameapa leo kuwalaani waasi wa Houthi wa Yemen na mapigo 10 ya Biblia ya Misri baada ya waasi hao kuimarisha mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel. Wahouthi wameapa kuongeza mashambulizi yao dhidi ya Israel baada ya waziri wao mkuu na maafisa wengine wa vyeo vya juu kuuliwa katika mashambulizi kutokea angani ya Israel wiki iliyopita. Patrick Linda, Dream Media habari.
Na mtazamaji, huyo ni Patrick Linda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo kubwa zaidi ni maandalizi ya wachezaji wa timu ya Yanga kuelekea siku ya Mwananchi, ambapo wameeleza matarajio yao kuelekea siku hiyo muhimu kwao. Huyu hapa Hamim Juma akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Katika michezo, Young Africans Sports Club imeendelea kufanya maandalizi kuelekea siku ya wananchi itakayofanyika tarehe 12 mwezi huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo wachezaji wengi wa klabu hiyo wamezungumzia shauku yao ya kuona mashabiki kwa idadi kubwa, kwani tamasha limeandaliwa kwa sababu ya mashabiki ili wawatambue wachezaji wapya na wale waliosalia katika kipindi hiki cha usajili. Aidha, wachezaji hao wamegusia ujio wa wasanii mbalimbali watakaotumbuiza kwenye tamasha hilo na kutoa mitazamo mbalimbali juu ya mvuto wa mashabiki kwa wasanii hao wanaohusika kusherehesha kwenye tamasha hilo kubwa la kihistoria kwa upande wa klabu na wachezaji. Kiungo wa ulinzi wa klabu ya Azam FC Sospeter Bajana ameaga rasmi hii leo baada ya utumishi uliotukuka wa miaka 15 katika klabu hiyo ya Azam Football Club. Kiungo huyo ambaye alijiunga na akademi ya Azam inayojulikana kama Azam FC Youth mwaka 2011 na kupandishwa rasmi kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya wakubwa mwaka 2014. Tangu hapo Sospeter Bajana amekuwa sehemu muhimu ya kikosi cha Azam FC hadi kupata nafasi ya kuwa nahodha wa timu hiyo. Aidha, kiungo huyo ndio mchezaji pekee ambaye alisalia kwenye kikosi cha Azam FC kilichobeba ubingwa msimu wa mwaka 2013 na 14, na rasmi ukurasa wake umefungwa hii leo na hatakuwa sehemu ya kikosi cha wababe hao wa Chamazi msimu ujao. Kimataifa, mchezaji wa klabu ya Tottenham Hotspur inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza, Djed Spence mwenye umri wa miaka 25 anatarajiwa kuwa Muislamu wa kwanza kucheza katika timu ya taifa ya Uingereza mara baada ya kujumuishwa katika kikosi cha Uingereza kitakachocheza michezo miwili ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya Andorra na Serbia. Mchezaji huyo anayehudumu kucheza katika eneo la beki wa kulia tayari ameshaitumikia timu ya taifa ya Uingereza chini ya miaka 21 akiwa kahusika katika michezo 6 pekee. Aidha, nyota huyo alishawahi kutumikia vilabu mbalimbali barani Ulaya kama vile Leeds United ya Uingereza, Rennes ya Ufaransa na Genoa ya Italy. Mimi ni Hamim Juma, Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, ni kukumbusha tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan ameahidi kuendelea kuwekeza kwenye sekta za kilimo, mifugo na miundombinu kama uti wa mgongo wa uchumi kwa wananchi wa Mbeya na taifa kwa ujumla. Viongozi wa Ulaya na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wamekutana mjini Paris nchini Ufaransa katika mkutano unaolenga kushinikiza zaidi rais wa Urusi Vladimir Putin avifikishe mwisho vita vya Ukraine. Na katika michezo kubwa zaidi ni maandalizi ya wachezaji wa timu ya Yanga kuelekea siku ya Mwananchi, ambapo wameeleza matarajio yao kuelekea siku hiyo. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook, Instagram na X. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ, lakini pia kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.